E bwana, tukio ambalo limetokea kule Marekani Los Angeles katika mechi ya LAFC na PAC huko Marekani, tumeona kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamemake headline, hususan kutokana na baadhi ya matukio ambayo kiukweli sio madogo. Ni matukio mazito makubwa sana, kwa sababu kama ukiangalia vizuri utaelewa kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana amekaribishwa uwanjani pale kwa heshima kubwa. Amefanyiwa interview, amekabidhiwa jezi ya timu hiyo ya LAFC, lakini pia vile vile Diamond tumeona amerecord video akiwa yuko na macelebrity wakubwa tu wa mpira wa miguu huko Marekani. Tumeona mashabiki wa timu ya LAFC wakiwa wamejichora picha ya Diamond katika vipara vyao. Umeona bwana. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz anavyozidi kuwa mkubwa, anavyozidi kuwa maarufu, watu wanavyozidi kumfahamu worldwide. Umeona bwana? Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa sana. So Mr Pimbi amesifia vitu vingi sana ambavyo vimehappen huko Marekani, lakini pia vile vile ameelezea hapa jinsi gani ambavyo amekuwa impressed na hajapenda kabisa iwapo kama kutakuwa kuna mtu ataendelea kumlinganisha Diamond Platnumz na wasanii wengine hapa Tanzania. Kwa hiyo Mr Pimbi amelizungumza hilo waziwazi.
Kuna namna Diamond huwa anafanya hivi hivi na wote huwa mnachukulia rahisi rahisi. Ukiangalia hapo utaona Diamond yuko katika mechi ya Los Angeles wakicheza na wapinzani wao huko nchini Marekani. Watu wanachukulia easy kama ambavyo mlichukulia Komasava ilivyokuwa inafanyiwa challenge na wasanii wakubwa na wachezaji wa mpira wakubwa kina Samuel Eto'o, kina Emmanuel Adebayor, wakina Paul Pogba, mlikuwa mnachukulia poa hivi hivi, lakini hii ni modern promotion. My
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Mr Pimbi ameona wazi kabisa kwamba hiki anachokifanya Diamond ni bonge moja la promotion na ndivyo jinsi ambavyo anavyozidi kujitangaza kimataifa. Kwa hiyo hii itakuwa na positive impact kwa asilimia kubwa sana katika career yake Diamond Platnumz, na hii bwana itamletea ukubwa ule ambao Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kuuona kwa wasanii wetu wa hapa Tanzania. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na baada ya Mr Pimbi kuzungumza hayo bwana, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao bwana. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kitu ambacho nimegundua ni kwamba Pimbi umemkimbia Konde. Kuna mtu amesema bwana, hivi unadhani pale unamulikwa tu hivi hivi? Yani hapa nadhani anazungumzia tukio la Diamond Platnumz kurekodiwa pale katika ile televisheni au katika ile skrini kubwa kuonekana pale uwanjani. Anakuambia kwamba unadhani pale unamulikwa tu hivi hivi, watu wanalipia kumulikwa, acha ushamba, na ndio maana mfupi na akili zako fupi. Nenda kwenye headline za radio na media, huwa wanaripoti, uone kama wanaripoti vitu kama hivi unavyovizungumza wewe na wewe akili mtu wangu. Kuna mtu ameandika hivyo kuhusiana na hiki kitu akiwa anadai kwamba kwa kuna watu, in short ni kwamba kuna watu hapa wanahisi kwamba Diamond amelipia hiki kilichotokea kule Los Angeles Marekani kwa ajili ya promotion yake. Umeona bwana? Haya, kwa mtu mwingine amesema bwana, hivi kwa nini amulikwe yule shabiki tu kama walipangana naye? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ila utafika mbinguni umechoka. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unaongea vitu ambavyo ni vituko. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kwa hiyo yeye kwenye hiyo game alikuwa ameenda kama nani, mgeni rasmi au shabiki? Kuna mtu ameuliza hapa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa hiyo yeye kwenye hiyo alikuwa anaenda kama nani? Mtu mwingine ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, acheni uvivu wa kusukuma matololi, nendeni mkafanye kazi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, juzi alikaa akawa anaomba okay. Kwa mtu anasema bwana, wewe punguza janja janja bwana. Kuna mtu ameandika hivyo, so it is what it is. Lakini pia huyo ni Pimbi ambaye sasa hivi tunafahamu kwamba ni shabiki kindakindaki wa Diamond Platnumz, lakini sasa mashabiki wa Harmonize sasa upande wa pili huko wakina ABIKubanga na yeye nao pia amezungumza jambo kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Kwa mujibu wa ABIKubanga bwana, ameanza kwanza kuweka posti hiyo ambayo inamuonyesha Diamond akiwa ameshika ile jezi ya Los Angeles namba 7 ambayo imeandikwa Platnumz mgongoni. Alafu akaandika hapa bwana, mwenzio kavaa jezi ya Manchester United na yupo na star wa Manchester United. Sasa hiyo jezi ulioivaa wewe ni ya timu gani eti? Huyo ni ABIKubanga. Alafu akaongeza tena picha nyingine ambayo inamuonyesha Ommy Dimpoz, Maana tunakumbuka kipindi kile Ommy Dimpoz alivyoendaga Uingereza alipigaga picha na timu nzima ya Manchester akiwemo Cristiano Ronaldo by the time. Umeona eh? Cristiano Ronaldo alivyorudi Manchester United, basi Ommy Dimpoz naye pia alipata nafasi ya kwenda kwenye game na akapata nafasi ya kupiga picha na Cristiano Ronaldo. Umeona bwana eh? Sasa huku bwana tumeona ABIKubanga ameiposti ile picha ya Ommy Dimpoz akiwa yuko na Cristiano Ronaldo, alafu akaandika kwamba bwana, sasa siku akipata wasaa wa kukutana na CR7 Cristiano Ronaldo, si ndo utaua kabisa eh? Si ndo utaua kabisa wimbo wa si ndo ataua kabisa wimbo wa mkewe usisikike kabisa, maana hapo alipo tu ndio sehemu ambayo mpira haupendwi hata kidogo. Hata kiingilio chake ni bei che. Aende Emirates Stadium alafu akafanye uo ushamba tuone. Unamfichia aibu mkewe baada ya kutoa boko. Kuna huyu ni ABIKubanga ameandika hivyo kwamba Diamond amefanya hicho alichokifanya kule Los Angeles kwa ajili tu watu wamzungumzie yeye na waache kusema vibaya wimbo wa Zuchu. Umeona, hiyo ni kwa mujibu wa ABIKubanga alivyoposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini ukiachana hilo, kitu kingine ambacho tumekiona bwana ni kwamba kuna huyu shabiki ambaye amejichora kichwani, amejichora picha ya Diamond kichwani kwake. ABIKubanga pia kuhusiana na hilo swala amekuja hapa ameposti hiyo video akasema kwamba bwana, msiogope jamani, kuchora picha kama hivi unalipia, mtu anachora kwa ajili tu ya kujipromote. Kuna mtu ameandika hivyo ambaye ni ABIKubanga. So it is what it is. Bwana, mzozo umekuwa mzito. Mashabiki wa Konde Gang tunaona kwamba wamekuja kubisha, wamekuja kupinga kwamba kile kinachoendelea pale, kilichotokea kule Los Angeles katika uwanja ni kitu ambacho Diamond amelipia. Umeona bwana lakini huku upande wa pili tunaona kwamba Mr Pimbi amekuwa very impressed na kitu ambacho Diamond amekifanya. Kwa hiyo mjadala umekuwa mzito na watu pia wameenda kucomment katika page ya ABIKubanga baada ya kukandia issue ambayo imetokea kule Los Angeles Marekani kumuhusu Diamond. Kuna mtu hapa amesema bwana ABIKubanga unazingua, utaacha lini mambo ya kipuuzi? Kwanza nipo na okay, haya. Kwa mdogo sasa bwana ABIKubanga bwana, eti kiingilio bei che wakati wote tupo huku Bongo, wewe huko Emirates umeenda lini na kujua viingilio vyao? Mwenetu bwana, mwenetu apewe tu sapoti, wote waende bwana, gemu ikue zaidi. Si vyema Kibanga na Kubanga anachokifanya kukashifu na kuziunderrate jitihada binafsi za mtu anapopambania jambo lake. Kulidogosha dogosha ni vitu ambavyo havifai. Kwa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Ukiwa kama mdau, nawe pia hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.